Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa tuko katika utla na sasa tuendelea na kutafsiri kitabu chetu cha Bidayatul Hidaya cha Imamuna Imamu Al-Ghazali, Profesa Ghazali Ahmad bin Ahmad Al-Ghazali. Tukiwa tuko katika adabu tayammum, adabu za kutayammum. Utaona katika milango yake mingi sana adabu dukhulul masjid, na hii tuko katika adabu tayammum, adabu za kutayammum. Kisha ndani yake ataeleza namna ya kutayammum. Nini maana ya kutayammum? Katika Qur'an Karim kutayammum imekuja takriban labda mara nne kama sikukosea, lakini tutataja aya aina tatu. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Baqara katika aya 267, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfikuna wa lastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi. Tafsiri ya kilima cha tayammum kimekuja nini? Tafsiri hapa imekuja wala tayammamu, wala musikusudie. Yani tueleza Qur'ani inavyotueleza maana tayammum ni kukusudia, kama tutakapokwenda kukusudia mchanga na mpaka namna kutawadha ama kupangusa. Aya pili, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nisa katika aya 43 Mola tuambia ya ayyuhalladhina amanu la takrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Aya iko wapi? Asema wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadukum minkum min al-gha'iti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kisha kaeleza vipi kutayammam, famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Hii kutayammam ilikuja wakati wa vita, kama sikukosea, vita vyenyewe Bani Mustalaq, katika Ghazwat Bani Mustalaq, katika ile hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha alipopoteza mkufu wake kuanzia kabla Mtume, kabla hijra miaka 6, baada ya miaka 6, na hadithi yenyewe ni ndefu sana. Ulipotea mkufu wa Nana Aisha, kisha baadaye kukaonekana, lakini walipoinuka katika kuzengea ule mkufu, ni kwa hadithi ndefu, wengine kwa Sayyidina Abubakar, wakawa sasa wakiinuka maji hakuna. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan. Ndiyo hapo wengine akatuambia ndio ikawa sababu nuzul, wakaambiwa maji hamuna, mfanye nini sasa na maji hamuna? Fatayammamu, wakaambiwa watayamamu. Tena aya utaona imeandikwa sikutayamamu kwa sababu ya kuswali. Sikiza aya sema, hata ikiwa muna janaba, hatta ta'lamu wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadukum min al-ghait aw lamastum falam tajid fatayammamu. Yani kutayammam, ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika Qur'ani tujue kutayammum ni kitu kikubwa sana. Usione labda imekuja katika hadithi. Hata mtu akiwa na janaba atayammamu vile vile. Wewe una janaba, kutayamamu kwako ni kupangusa uso na mikono, khalas. Kwa nini? Ni alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum. Hii ni ruhusa ya kutoka kwa Mola.
Ndio pale ukaambiwa ukitia nia katika fiqihi useme nawaitu istibaha lisalat, umeruhusiwa kuswali tu. Utaona aya nyingine pia ikituambia katika Suratul Maida aya 6, ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Aya tuambia nini? Tuyate hiyo, wa in kuntum junuban fatahharu, ikiwa mna janaba itahirisheni. Wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadukum min alghaiti au lamastumun nisaa, hata kama umeangilia wanawake, falam tajidu ma'an, kana Qur'an inasema hamkupata nini? Maji, msitoke na majanaba yenu hivyo hivyo, fatayammamu sa'idan tayyiban. Tena akatuambia vipi utatayamam? Aya tuambia famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Kwa hivyo aghlabia ya wanadamu wengine wana wakikosa maji basi janaba haliondoki tena. Hivyo hizi ni aya za kuonesha kwamba namna ya kutayamam kwa dalili ya Qur'an. Ndio hapo tukimsikiza Profesa Ghazali akiendelea atayamam nini kusudia, ndio tukaambiwa fudhilna ala nasi, fudhila ala nasi bithalath. Sisi tuambiwa hadithi kwa Abu Hudhaifa na rawahu Muslim, asema sisi we ummati Muhammad tumefadhiliwa vitu vitatu, au riwaya nyingine nasema vitu vinne kuliko umma uliopita. Haya tuliokuwa nayo sisi umma wa nyuma walikuwa hawana. Namna umma huu wetu tulipata urahisi na kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema ju'ilna sufufana kasufufi almalaika, tumejaliwa sisi katika kuswali tukipiga safu tupige safu kama kwa wanavyopiga nani? Malaika, sio? Wakati wa nyuma alikuwa hakuna kama haya. Kisha la pili, wajuilat lana al-ardu kullaha masjida, tukajaliwa ardhi yote ni msikiti. Sisi tutaweza kuswali mahali popote, si lazima ndani ya msikiti. Lau umekwenda mahali hakuna msikiti, swali hata ndani ya kanisa unaweza kuswali. Sisi tumejaliwa ardhi yetu, Mola ametupenda, lakini wakati wa nyuma walikuwa watu hawawezi kwenda kuswali mpaka mahali fulani peke yake. Ina maana kwamba usitoe udhuru wa kutoswali. La tatu, wajuila turbataha tahuran, tukajaliwa mchanga lana kwetu sisi tahuran, ni mchanga tukajaliwa kwetu sisi tahara. Idha lam najidil maa, ikiwa tukupata, yani tukikosa maji tutukue mtanga tutayamam. Na hapa hatuko leo kueleza katika ikhtilafu almadhahib, mtanga wenyewe lazima tukiutukua lahu ghubaru, watu wa tuambia wenye vumbi. Suala, unkwenda Canada utatafuta mtanga kule utaupata? Unkwenda nchi za Toronto, nchi za kizungu, nchi ambao kwamba hata vumbi hawajui nini, pengine utaupata wapi mtanga? Ndio ukaambiwa ikhtilafu ulamai rahma ama ikhtilafu alaima, kule kukhalifiana wanazuoni kwetu sisi ni sikitiko, ni rahma. Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Malik, Imamuna Almalikia wasema wao si lazima kutafuta mtanga wenye vumbi, hata kuta pia waweza kutayamam ukazipija pa ukatayamam ukenda zako. Nini? Ni kwa sababu kule kukhalifiana kwao ndio ndia sisi tutapata. Maanake sasa hapa nkwenda nchi za kule maji pengine imekuwa shida, tutukulie maji hayakatiki, lakini shida. Kisha umwambia na mtanga, hauoni mtanga, haoni vumbi la mtanga, atafanya nini? Hatoswali? Ataswali. Hayo madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, Imamu al-A'zam. Wao wasema alladhina lam yashtaritu al-ghubar, hawakuweka sharuti katika madhehebu yao vumbi wala turabi, Wala hawakuweka sharuti ya mtanga lisihati tayammumi, kwa kusihi tayammum. Hawa madhahabi mawili wao hawakuweka kabisa. Lakini Imamu na Shafi, imamu wetu Shafi asema huku kutayamam lazima lahu ghurabun, lahu turabun ghubarun, yani aturabu lahu ghubarun, ule mtanga lazima uwe na vumbi. Tumependelea mwanzo kutaja zile ayatul Qur'ania ili kueleza dalili ya kutayamam ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa chiko ndani ya Qur'an Karim. Adabu ta fa in ajasta an istimali alma. Sasa tumsikize Imam Ghazali alivyotuambia, ukishindwa kutumia maji lifaqdihi, kwa kuyakosa maji, lakini sharti yake kuyakosa vipi? Baada talabi, tunaona mbele ameandika baada ya kuyatafuta. So umekosa maji, maji hakuna, hutefuti, bado hujapewa ruhusa ya kutayamam. Lazima uyatefute yale maji. Baada ya kuyatafuta umeyakosa, ndiyo sheria itakuruhusu utayammum. La pili, au liudhri min maradhi, au wewe una udhuru kwa sababu ya maradhi. Daktari amekwambia kwamba wewe hufai kutumia maji, pengine una jeraha, lile jeraha likidara maji lazidi kuchelewa kupoa, mara rudi nyuma, hufai kuyatumia yale maji. Na kiungo lakini si kiungo cha sunna, ni kiungo ambao kwamba cha faradhi. Sababu kiungo cha sunna zoka kivata tu, sio katawadha kivata, lakini cha faradhi basi sheria itakuruhusu utayammum. Ya tatu, au limani min alwusuli ilayhi, au umezuiwa, kuna kitu kimekuzuia min alwusuli ilayhi, kuyafikia yale maji, min sab'i, kutokana wanyama mbwae. Wanyama mbwae wanyama gani? Wanyama mwituni, kina simba, chui, kuna wanyama wakali ukienda watakuuma. Au habsi, au wewe maji yapo lakini umefungwa jela, umefungwa mahali ambapo kwamba katika kule kufungwa kwako kama umechukuliwa na majambazi, iwe itakavyokuwa, lakini umefungwa, huwezi kuyapata yale maji, sheria itakwambia tayammum. Na katika kutayamam mpaka uende hadda al-ghawth, mpaka wa kunusuriwa katika fiqh. Hadda al-ghawth vipi? Mimi nitakwenda mahali lao nitapiga ukee, nitapiga yowe, watu watanisikia, nitakuja kusaidiwa. Pengine gari limeharibika, mko mwituni, maji ukiangalia kidogo ya kunywa tu hayawezi kutawadha. Sasa matafuta, lazima sheria mwanzo mtafute maji. Basi katika kutafuta kila mtu atakwenda hadda al-ghawth, utakwenda mahali lao utapiga ukee, jamaa atakuja kukusaidia, pengine umpata majambazi au umpata mnyama. Au ghalwati sahmi katika fiqh, sio? Au atilio la chembe, yani jamaa atapiga chembe mpaka mwisho wake, basi utakwenda mpaka pale bana, usizidi, ukizidi shauri zako, ukizidi utazidiwa huko. Kwa hivyo, au limani min alusuli, au kitu chikakuzuia ukawezi kuyafikia maji kutokana na wanyama mwitu, au habsin, au kufungwa, itabidi wewe utayamam. Au kana almau alhadhiru, au maji unayo lakini yale maji tahtaju ilayhi, wewe wayahitaji yale maji, liatashi alhayawani, liatashika, mwanzo kwa kiu yako. Haya maji mimi nikiyatumia kutawadha nitakosa maji ya kunywa, nikikosa maji ya kunywa mimi henda nikafa, nikapata shida zaidi. Kwa hivyo yale maji weka ya kunywa, sheria kwambia hivyo. Au atashi rafikika, au kiu ya rafiki yako. Lakini rafiki yako ame rafiki gani? Ghairu lmurtaddi wa ghairu tariku sala. Subhanallah, huyo rafiki yako asiwe ameritadi. Lau ule rafiki yako ulifuatana naye ameritadi, au ule rafiki yako awe ni mutariku salati, mwenye kuacha swala, basi waambiwa tawadha umkoseshe mai. Tariku salati mal'un. Sisi leo twala nao ndo twawapenda, hatuna budi nao, Lakini kifikihi tariku salati ni mtu ambaye kwamba ni muovu sana. Kwa hivyo walharbi, na mtu mwenye kupiga zita Uislamu, kupiga zita. Walkhinziri, kuna nguruwe, atana naye kama atatakataka kwa maji atakufa na afe, wewe kutukua ile maji utawadhie, uendelee na shughuli yako. Yani uonesha yale maji ya kutawadha ni bora kuliko tariku salat. Subhanallah, ho murtadi ngaa ametupa mpaka murtadi. Lakini tariku salat inawezekana mwanao tu tariku salat, inawezekana ndugu yako tariku salat, inawezekana babako tariku salat, ni mamako, utafanya nini? Au kana mulkan au milkan, au kawale maji milkan ama mulka kuyamiliki lighairika sokwa, yani ile maji yamilikiwa yasokwa na wewe, mtu fulani anayo ile maji ameyamiliki, wewe huna. Walam yabi, hayauzi yale maji illa bi akthara min thamani almathali. Hapa ukasikize vizuri, illa isipokuwa bi akthara, kwa zaidi min thamani almithli, thamani ya ule mfano yale maji yanauzwa. Mfano geleni la lita 20 lauzwa shilingi 50 ya maji, yule akawa atakuzia shilingi 100 au 150. Sheria fiqhia kwambia akikutilia thamani tena kwa sababu ya kutawadhia zaidi ya ile thamani, mwambie keti na maji yako wewe, ushike mtanga utayamam. Sababu watu waenda kwa iktisadi, kwa economic, pengine uko safarini, zile pesa zako enda kibudget. Lau una uwezo, ahla wasahla, nunua kama shilingi 100, 200, ile mwenyewe una nafasi yako, lakini sheria ishakutolea wazi. La huwezi ile bei umeona yokonea, usinunue maji na huku wewe watawadha na huku na dukuduku ndani ya roho yako. Ya sita, au kanat bika jarahatun, au na wewe jaraha, au maradhun, au na maradhi, takhafu minhu ala nafsika, wachelea wewe mwenyewe, wajiogopea wenyewe yale maradhi ulionayo au ile jeraha walijiogopea, basi yale maji weka kando, ushike mtanga utayamam. Fasbir, lakini katika kutayamam Sheikh atuambia subiri hata yadkhula waqtu alfaridha, mpaka ungie wakati wa faradhi. Ajabu ya kutayamam hiyo. Wewe atakutayamam kuswali swala ya magharibi mpaka wakati umeingia ndio shike mtanga utayamam, ukimaliza swali. Si kama udhu. Sasa hivi sote pengine tuna udhu, tutaketi na udhu wetu mpaka isha itaadhiniwa tutaswali. Sisi lao kama tumetayamam magharibi, isha ikiadhiniwa tu, wakati wa isha ikisha kuingia, itabidi tutoke nje tafute mitanga, kila mtu tuke duru lake la mtanga, anze kila mtu kupiga mtanga atayamam. Ikimalizika ile faradhi kama atakavyokuambia, thumma qsid sa'idan tayyiba, kama aya ilivyokuja, kisha ukusudie kwenye kawanda lilokuwa zuri, alayhi turabun khalisun, kuwe kuna mtanga safi, tahirun, tena mtanga wenyewe nini? Uko tahara, layinun, uwe laini, yani sio kwenda kutafuta mtanga wa kujengea ule mzito mzito, ni mtanga ambao kwamba huwa kawaida, uwe laini ambao kwamba utaona una vumbi. Ukishakupata hapo, fadhriba alayhi bikaffaika, weka lile duru lako la mtanga, piga. Si lazima weke duru, pale pale tu unaona mtanga uko safi hunu, wapiga hivi pap. Dhamman baina asabi'ika, Imam Ghazali atuambia uzikusanye baina vidole vyako, fanya hivyo, vikusanye, usivyate wazi, vikusanye, kisha upige. Wanu istibahata fardhi salat, nuia kuruhusiwa faradhi ya swala, umepewa ruhusa. Ina maana lau pale pale maji yatoka, tayammum yako shavundika. Wewe utayamam kwamba haya maji hujaswali, basi utabidi utawadhi. Ndio kwamba hii ni istibahatu salat. Ukishakumaliza kupiga ile mtanga, wamsah bihima wajhaka maratan wahida, mara moja pangusa kwa ile mikono yako miwili uso wako mara moja hivi tu, ushakupiga.
Hivi katika fiki nyingine kwamba kukuta kidogo, fanya hivi, kufanya hivi kidogo, kisha utukue hivi mara moja tu upanguse. Tukaamba ni istibahatu salat, ruhusa tumepewa. Wala tatakallaf, usijikalifishe iswali alghubari, kufikisha vumbi ukawa wewe utaka vumbi lienee, hata mtu akikuona utakuwa unatoka kufanya kibarua. Usijikalifishe. Ila manabiti shari, kwenye mameleo ya nyele, ukapaka utakafikia huku vile katika kutawadha mameleo ya nyele huku, nayo wataka vumbi lote lifike huku. La hasha. Khafi, nyele ambayo kwamba zime nyepesi, au kathfin, au zilizoshendamana, ukafikisha nyele zote zile. Thumma nzaa khatimaka, utavua pete yako. Kama mimi na pete, utaivua pete yako hapo, kwa hakuna pete. Wadrib drabatan thaniyatan, upige pijo la pili, mufarrakan baina asabika, pijo la pili ukipiga zidole zako zipambanue kidogo, zitandanue. Wamsa bihima yadaika, pijo la pili hurudi kwenye uso mara moja, kuna mara tatu hapo, mara moja. Ukipiga lile pijo la pili, wamsa bihima, utapangusa kwa vile mikono yako, yadaika, kwenye mikono yako, mamirfaqaika, mpaka kwenye ziwi. Yani wapiga hivi, nafikiri kila mtu anajua kutayamam. Kisha unafanya mpaka hapa kwenye kiwi, kisha unakuja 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 na tumefahamu. Na mkono wa pili nao kutayamam ni hivi, waja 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 mpaka kwenye mirfakai, kisha wageuza mkono, kisha lidole la gumba wafuata hapa juu yake, wafanya hivi. Wish na kuswali. Ajabu hiyo ni kutawala. Hata janaba pia wafanya hivyo, huna tena janaba. Fa in lam tastawibhuma, ukiwa lile vumbi hutolieneza, fadrib darbatan ukhra, ukiona lile vumbi alikuingia hata kidogo, Imam Ghazali akwambia ukitaka pigo lingine itakuwa pigo la ngapi hilo? La tatu, sio? Ila an tastawibahuma, mpaka ueneze. Thumma msah ihda kaffaika, kisha upanguse mmoja kitanga chako, bilukhra, kwa kingine kama nilivyoonesha. Wamsa baina asabiaka, upanguse baina zidole zako, bitakhlili, kusudia. Mwenyewe Imam Ghazali akwambia pia ile vumbi likikaa kidogo lifanye lisudia hapa. Wasalli bihi fardhan wahida, hakuna faradhi kuswali faradhi mbili, utaswali swala faradhi moja tu. Wa mimma wa ma shita minan nawafili, na sunna unayotaka, kama ni baadia uswali, ukimaliza kuswali kama ni Ramadhani mfano, ukaswali tarawih ukamaliza, ukimaliza zile sunna zako kuisha ile tayamum yenyewe ishabadilika, ni mujaraba wa kuswali na ile sunna kuisha, kisha haifanyi tena kazi, ni kibali cha kupewa ruhusa. Fa in aradta fardhan thania, ukitaka kuswali faradhi ya pili, fastanif lahu tayammuman akhara, fanya upia, fanya nini? Utayamamu, tayamamu ambapo kwamba itakuwa nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.